Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na leo tuna taarifa kutokea Shinyanga ambapo mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Pendo Nena mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa kijiji cha Mwanima kata ya Busangwa wilayani Kishapu mkoani Shinyanga ameuawa na mume wake John Paul mwenye umri wa miaka 27 kwa kunyongwa shingo yake na kisha kuvunjwa shingo kwenye chumba ambacho analala na mumewe. Chanzo cha tukio hilo kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoani humo ni wivu wa kimapenzi, ambapo inadaiwa mwanaume alikuwa anamtuhumu mke wake kwa kutokuwa mwaminifu na kutompa zile heshima ambazo mume anastahili ndani ya nyumba. Na baada ya kutekeleza mauaji hayo, mwanaume huyo naye pia alienda kijiji cha jirani kisha naye akajinyonga kwa kutumia kamba ya chandarua. Nimemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Richard Abwao ili kupata taarifa kwa undani kuhusiana na hili, na amekubali kuzungumza.
Ni kweli tulikuwa na hilo tukio jana.
Ndio.
Ilikuwa imetokea majira ya saa 3 katika kijiji cha Mwanima kata ya Busangwa, ipo katika wilaya ya Kishapu, ambapo huyu binti anaitwa Pendo Nena ana umri wa miaka 20, aliuawa na mume wake anaitwa John Paulo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu mume wake ana miaka 27 kwa kunyongwa shingo
Ndio.
chumbani kwao. Chanzo cha tukio ni wivu wa kimapenzi, ambapo huyu mwanaume alikuwa anamtuhumu mke wake kwa kutokuwa mwaminifu na pia kuto kupata zile heshima ambazo anastahili kupata pale nyumbani kwake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilipelekea kumnyonga wakiwa nyumbani, na baadaye huyu bwana akatoka na akaenda kwenye kijiji jirani ambapo na yeye alijiua kwa kutumia kamba ya chandarua.
Kwa hiyo mpaka sasa kinachoendelea ni nini?
Tunakamilisha tu taratibu za uchunguzi kwa sababu kama unavyojua kwamba aliyeua na yeye baadaye amekuja kukutwa akiwa amejinyonga pia.
Amefariki.
Kwa hiyo kuna taratibu za kiupelelezi zinaendelea kufanyika.